Haya, moja, mbili, tatu, start. Mwenzako nakupenda, unikubalie, oh, mwenzako nakutaka, naomba unikubalie, oh, sitaki mimi nilie kwa ajili yako, nataka unienzi niwe wako. Wewe nyamaza shenzi. Haya, toka, nimekwambia toka.
God have mercy upon us.
Haiwezekani, haiwezekani niendelee kudhalilika namna hii. Hapa lazima nihame mji, nahama mji hapa iliyofika, lazima nirudi kijijini kwetu. Huko mjini kushakuwa kubaya, hapa nifai tena. Yaani hii ndo maana halisi eh? Yaani fanya wema, lakini siku moja baya moja tu, watu wanasahau yote yale. Licha ya mimi kuwapa umbea eh? Miaka yote mimi kulamba kofi, kila mtu ananicheka. Ina maana mimi walikuwa wanatamani kunicheka, wanatamani nizalilike, lakini bado. Kwa hiyo wamepata sababu ya kunicheka, na ndiyo maana mtaa wa kwanza mpaka mtaa wa 11 kisauti tu, kisauti tu. Da, ngoja nirudi zangu kijijini, alafu tuone watamcheka nani, watamcheka nani sijui. Narudi zangu kijijini mimi.
Yaani safari hii nataka kuwaeleza watu kwa vitendo kuwa mimi Black nina kipaji kikubwa cha kuimba, na ndiyo maana hapa nina mpango wa kutoa remix ile nyimbo ya Kihindi aliyoimba yule mdada, si anaitwaje yule mdada yule inaimbwa meli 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 amama amam mo solo kalola shomi ka sitomi, huko atajua mwenyewe. Mimi nimekalili meli meli tu, ila mimi nataka kutoa hiyo remix ya ile nyimbo ya Kihindi ili watu wa Tanzania wamjue Black kuwa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba.
God have mercy upon us.
Mimi huwa naamini sana baba yangu unajua kuimba, na hiyo nyimbo ambayo unaisemea hapo nahisi itakupa umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania. Hebu nipe kidogo. Je, utaimbaje imbaje hiyo? Aha, unataka kuisikiliza mwanangu we? Sasa naomba unisikilize kwa makini, nitegee sikio hilo, kwa sababu hapa ninauvunja vesi za Kihindi kwa lugha ya Kiswahili, tena Kiswahili fasaha. Kweli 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 kweli, juu angani na ushushe chini, mi Black mi na penzi lipae. Nakupenda sana, unanipenda sana, mimi na wewe tuweze kuoana. Baba, ah. Baba bwana, mbona uko mwisho au malizia hiyo ni vesi kali baba. Yaani kama utapiga hivyo Watanzania lazima wakujue kuwa Black MC ni fundi. Sasa baba uko mwisho unamung'unya. Kwa nini umung'unye baba uko mwisho wakati vesi hiyo ni kali?
God have mercy upon us.
Yaani unaweza kusema ni yule mdada. Wewe unaweza kusema ni yule mdada afu wewe usinitafute la rohoni. Sawa, nimekwambia naimba remix. Sasa unavyonifananisha mimi na yule mdada utanikosea. Na hapo mwisho bado sijapatungia vipi kuwe. Si umenielewa? Ehe, umeniambia leo kuna sehemu unaenda na ukirudi utanipa taarifa za huko. Hebu achana hizi habari za kuimba, nipe habari.
Ulikwenda wapi? Na nipe habari, nini kimetokea huko? Da baba, yaani nilipokuambia kuna sehemu naenda na nikirudi nitakupa taarifa za huko, nilienda kwa yule mwanamke ambaye nilikwambia baba yake anapenda wasanii yule. Ah, najua tayari tushampata mkwe, sababu wewe unajua kuimba. Yaani najua kabisa huko tushampata mkwe, tena nahisi mkwe huyo ni mzuri kwa sababu ana masharti magumu. Vipi kilitokea nini baada ya kuvunja pesa zako huko? Yaani baba, bora ningekubaliwa. Yaani nimekaa zangu mimi pale, nimeimbisha vesi zangu pale, sijamaliza hata kuimba, anakwambia wewe nyamaza, toka. Yaani hajataka tena kunisikiza kwa mara ya pili, wala hajataka chochote tena. Yaani moja kwa moja toka. Akasema mlango si unauona ule eh? E bwana, tumekosa mwanamke. Toba, hii mbona mpya? Ina maana amesema we haujui kuimba eh?
God have mercy upon us.
Basi achana naye huyo eh? Asikuumize sana kichwa. Najua utampata mwanamke mwingine na mtapendana naye, sawa eh? Linaanza kutia tena huzuni. Acha kutia tia huzuni, toka hapa. Malaya tuna wewe, ushaanza kukujaa umalaya. Toka lini unaanza kulilia mapenzi kisamvu eh? Huzuni kabisa, unakaa hivi na sura za huzuni kisamvu. Ah, masikini. Yaani hadi machozi yanamlengalenga. Nimekwambia nitokee hapa mbele kwangu. Nalilia mapenzi, mwanaume alilia mapenzi eh?
Mimi nataka nikwambie tu, kama utanifikisha mpaka kituo cha treni, nikachukua treni na mimi kuelekea kijijini kwetu bila wewe kurudi, na usipomwambia mtu yeyote, na kuongeza hela.
God have mercy upon us.
Sasa wewe unataka kunichanganya. Yaani wewe ushafika huko unaniambia kuwa eti utaniongoza hela. Wewe ni muongo. Na kwa nini unataka mambo yako yawe siri? Au kuhusu lile kofi la Afande Mabuti eh? Maana nalijua lile kofi la Afande Mabuti kisauti.
God have mercy upon us.
Ha, ina maana wewe unajua kuwa mimi nilipigwa kofi na Afande Mabuti, si ndio?
Sasa hapo wewe unaniuliza ama unanijibu? Alafu nasikia hilo kofi ulilia kwa uchungu, na kulia kwako sio kuwa kofi lilikuwa linauma, linauma moyoni.
God have mercy upon us.
Yaani kwa nini nipigwe wakati mimi nimefanya umbea? Yaani wewe.
Dereva, ngoja kwanza nikuulize swali. Kwani wewe unakaa mtaa wa ngapi?
Ninakaa mtaa wa ngapi? Ninakaa mtaa wa 12, mtaa wa Kiembe Samaki pale chini. Bongoa ni kusweke.
Mama, kumbe hadi mtaa wa 12 watu wanajua stori zangu. Nilipigwa kofi na Afande Mabuti. Yaani nina haki kabisa ya kuhama mji, nina haki ya kurudi kijijini. Oya, wewe utajua mwenyewe ukienda kusema juu yako. Ninachokitaka mimi unipeleke kwenye kituo cha treni nikulipe basi.
Ah, sawa. Ila vipi lile kofi lilikuwa tamu au chungu?
Kisauti
Zaituni, hebu kajiandae haraka sana, kwa sababu leo kuna msanii yule ninayekwambiaga yule anayevaa maxi anapiga show leo.
Samani baba, mi sitaweza kwenda kwa sababu nilikuwa najisomea somea hapa. Kwa hiyo bora nisome kuliko kwenda kukesha huko kwenye maklabu baba. Kama utapata nafasi ya kuongea naye, basi mimi nitamkubali tu. Baba yangu umenilea bila mama wewe.
Yaani toka siku ile nimemfukuza kibwana chako anayeimba kwaya eh? Nimemtimua, basi wewe ushaanza kuwa mjeuri.
God have mercy upon us.
Nakwambiaje, utake usitake, leo lazima tuende katika show. Leo lazima tuende kwenye show. Au unataka nilie? Na ukikataa leo nakupa laana. Nakwambia kabisa Zaituni, nakupa laana. Nimekulia kwa uchungu sana we mtoto. Nimekulia kwa uchungu. Ama mpaka nilie. Au mpaka nilie. Ole wako ukatae, nitakupa laana ya kizazi.
Kisauti
Sikuwahi kuwaza kuhusu kuondoka Dar es Salaam, lakini sina budi nirudi kijijini kwangu. Lazima nirudi huko kijijini kwetu.
Hii sauti kama kuna idea kichwani inanijia. Kwani wewe ndio kisauti ambaye umeumbuka uliopigwa makofi na afande Mabuti, au sio wewe?
God have mercy upon us.
Sauti yake na mwili tofauti, kisauti. Utacheka na visa vya kisauti.
Leo nijitahidi walau nipate nafasi ya kuongea naye, nimwambie kuwa mimi nina binti mzuri, hivyo umuoe basi mwanangu.
Mabibi na mabwana, sasa imefika wakati wa kumpandisha msanii wetu pendwa Mr. Maxi. Oh, ninampendaga sana huyu mkaka, ninampenda.
God have mercy upon us.
Nimemsikia anajisemea eti ninampenda sana huyu mkaka. Haiwezekani, huyu lazima akuoe wewe, sawa eh? Mama Kisamvu hapa nawakilisha GADAF MTAA Voice. Mapenzi haya, kumbe mapenzi ni matamu, kuna muda yananoga, ndo maana nayaimbia. Kumbe mapenzi matamu, yeye ndo maana nayaimbia, kuna muda yananoga, wewe kumbe ni matamu. Hapo yes, inauma. DJ, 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 huu ni muda wa mapiano sasa. Haya, hebu gonga mapiano hapo. Hapo hapo. Kisamvu hapa. Wanangu wa GADAF MTAA wote, sema piga makofi kidogo, kidogo, piga makofi kidogo kidogo, hapo sema juu. Aya, mikono juu, oya, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, wote, mikono juu, mikono juu, wote. Mwanangu Zaituni, mbona umeenda kukaa huko wakati mimi baba yako niliyekulea toka utoto wako nimekaa hapa? Kwa nini umekaa huko?
Yaani baba, kusema ukweli umeniuzi. Mimi nilikuwa najisomea hapa.
God have mercy upon us.
Twende twende kwa msanii wangu Mr. Maxi. Leo tumeenda pale hata kupata nafasi ya kuongea naye hatujapata. Sasa bora baba ningejisomea tu.
Naona umekuwa sasa. Sasa hivi unajua jinsi gani ya kunilaumu hata baba yako niliyekulea. Mimi ndo baba yako. Lazima ufanye vile ninavyotaka mimi. Kama hutaki utafanya, hutaki utafanya. Sawa eh?
Mwanangu Shabani, karibu. Naona umekuja kututembelea huku kijijini eh?
God have mercy upon us.
Umekuja kunitembelea mimi baba yako eh? Ni kweli baba, nimekuja kukutembelea na nimekimbia msala huko mjini, nimeufanya umbea basi mtaa mzima.
God have mercy upon us.
Unasema umezalilika mwanangu? Pole pole sana mwanangu Shabani. Alafu mi baba yako nilikuwa mbea wa kutupwa. Kwa kuwa ilikuwa mbea wa kutupwa, nikauacha kwa ajili hiyo hiyo baada ya kuzalilika.
God have mercy upon us.
Kama umeamua kurudi nyumbani, acha umbea, achana nao mwanangu, sawa eh? Sawa baba, mimi nimekuja huku kuja kujifunza kuuacha umbea na nitauacha.
God have mercy upon us.
No, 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 no.
Mama, baba, lile tukio lipo mtandaoni.
Yaani yule msanii leo anapiga show tena. Sasa sijui kama Zaituni atakubali kwenda ili nimpate mkwe msanii kama yule Mr. Max, yaani msanii mkubwa, sio wengine anaimba mapiano kama anaimba nyimbo za jandoni. Lazima nimwambie aende, lazima twende, hawezi kunikatalia mi baba yake, tena nimemlea bila mama. Sawa nesi, weke endelee na kazi zako tu, kwa sababu mimi nitakupigisha umbea, mwisho wa siku utachelewa kufanya kazi. Hapana, unaweza kuongea tu. Kuwa nesi sio sababu ya mimi kujifanya mimi ndio mimi. Hapana, hii ni kazi kama kazi nyingine. Kazi ina nafasi yake na wewe marafiki zangu mna nafasi zake. Unajua siku hizi mtaa umepoa, yaani kumepoa, yani hakuna kashikashi, sijui kwa nini yani. Ni kweli mtaa umepoa sana, umepoa sana, ila mimi ninajua kwa nini mtaa umepoa. Unajua kwa nini? Kwa nini mtaa umepoa? Kwa sababu hakuna hata zile kashikashi, hatusikii hata matukio. Acha nikuibie siri, kwa sababu Kisauti hayupo. Kisauti nasikia amesafiri, amerudi kwao kijijini kwao, na ndio maana huu mtaa wote unausikazii, hakuna umbea, hakuna mambo mambo, hakuna maneno, kwa sababu Kisauti hayupo. Mtaa umepoa kwa sababu Kisauti hayupo. Hey, mchangamshe kigenge ule. Na ni kweli kabisa, Kisauti angekuwepo mtaa huu mpaka mtaa wa 70 huko wote wanajua habari za Kisauti, lakini mtaa umepoa, mitaa yote imepoa, hakuna hata mmoja.
God have mercy upon us.
Yaani hapa ndipo anajulikana Kisauti umuhimu wake. Haya bwana shoga yangu. Mwanangu Zaituni, nimekuja hapa nikuombe chini ya miguu yako. Yule jamaa leo anapiga tena show. Kwa hiyo naomba mimi na wewe tuongozane kwenye show yake. Pengine tunaweza kupata nafasi ya kuongea na yule Mr. Max, pengine akakuoa. Baba, kwa upande wangu mimi hapana, hiko kitu hakiwezekani, kwa sababu nadhani hii ni mara ya 35 sasa. Show zake zote tunahudhuria, lakini hakuna hata show moja ambayo sisi tulipata nafasi ya kuongea na huyo Mr.
God have mercy upon us.
Max. Sitaki kwenda mi baba huko. Usinilazimishe kufanya vitu vya kipumbavu we mtoto. Shenzi matusi. Nakwambiaje? Ukitaka unaenda, usipotaka unaenda. Mimi kama baba yako. Hivi umesahau kuwa mimi nimekulea wewe bila mama? Mimi ndo mama, mimi ndo baba. Leo nakwambia hivi, wewe unasema hivi. Basi baba, mimi ukiniambia hivyo tu tayari siwezi kukataa, wakati wewe umepambana kutoka utoto mpaka sasa hivi. Niko tayari. Na baadaye baba tutaenda sote. Umenifurahisha sana mwanangu. Wewe ndiye Zaituni wangu, binti yangu ninayekujua, sio yule ambaye ni mkaidi mkaidi, shenzi matusi lile jini. Usiwe nalo tena, sawa eh?
Nani tena huyu? Ah, mtu umekaa peke yako, wanakuja vitu kama vihoja. Huyu naye anataka nini? Wewe, mbona umenisimamia hapo kama ngongoti? Unataka nini?
Samahani Kisauti. Hapa nilipo nilikuwa natoka kwa baba yako, nikaambiwa haupo, umekuja kwenye hii bichi hapa. Sasa nilikuwa nauliza maswali. Kuna video inasumbua sana huko YouTube kule katika chaneli ya Gaddafi Mtaa, umepigwa makofi na afande Mabuti. Kwani yule Kisauti ndio wewe?
Sasa wewe unataka kuniharibia siku. Nakwambiaje? Unataka kuniharibia siku. Aya, sio mimi.
Sio wewe. Ni wewe. Na ndio maana umekimbia huko.
God have mercy upon us.
Sasa naona umenitafuta, umenipata. Kumbe haunijui vizuri eh? Mimi nina mdomo wa chooni. Nakupa maneno ya chooni.
Hivi wewe na hiyo minywele yako kama bongotu la mavi unamsimamia nani? Ina maana maisha yako yamekushinda mpaka ufuatilia kisauti? Mimi nipo huku peke yangu msituni, mimi na ndege. Wewe unajitokeza hapo, wewe ndo mchawi au?
God have mercy upon us.
Wewe mchawi?
Kisauti, gadaf gadaf, sauti yake na mwili tofauti, kisauti. Utacheka na visa vya kisauti.
Samahani binti, mimi nimekuja hapa ni msanii, najua kuimba mimi, na leo hapa kuna msanii anakuja kupiga show anaitwa Mr. Max. Sasa huyo mimi ndo role model wangu, yani namkubali kinyama. Kwa hiyo kabla hajapanda yeye, mimi kama underground nataka nipande niimbe kidogo, na nikishaimba ndiyo apande yeye. Na kuwaomba, lakini nawaomba, sio kama lazima.
Sawa, nitalifanyia kazi hilo. Unaitwa nani?
Kwa kweli nitashukuru sana we binti, nitashukuru sana. Mimi naitwa JM. J alafu unaandika M, tafsiri yake ni JM.
Mabibi na mabwana, leo kuna mtu anaitwa JM, basi atapanda hapa kuonesha kipaji chake walau kidogo. JM, karibu kwenye stage.
JM? Nani tena huyo JM? Mbona hatumjui?
Humu ndani tupo wazee wenye heshima zetu. Wale wako wapandishi wapo waimba mikojo, hatuwataki. JM hapa wanaijua watoto wa kisasa hii. Twende. Sepetuka, sepetuka, fanya na inama basi inuka. Sepetuka, sepetuka, kiuno fanya unakisusa. Sepetuka, sepetuka, kama uminama basi inuka. Sepetuka, sepetuka, hicho kiuno fanya unakisusa, we unakisusa, unakisusa. Wauni. Sepetuka, sepetuka, kiuno fanya unakisusa, unakisusa. JM. Sepetuka, loka loka. JM hapa anasalimia Gaddafi mtaa.
Oh yeah, huyu anaitwa JM, kipaji chake mmekiona, kama mtu ana hela hatie hela. Sasa hii ni nafasi ya Mr. Max, msanii wetu pendwa. Mr. Max, popote ulipo, njoo kwenye stage. Nimengojea sana nafasi hii muda mrefu, maana sijawahi kuhudhuria show yoyote ya Mr. Max. Mi mwenzako ndio natamani hata nioe, sijawahi kukosa hata show moja, na atanioa.
Natamani hata nioe, atakoa mizimu ya babu yako huko.
God have mercy upon us.
Huyo ni Wazaituni. Mr. Max ni Wazaituni.
Jamani we, tunacheza wawili, kaa mbele nami nikae nyuma. Jamani wewe, tucheze wawili wawili, ukikaa mbele na mimi eti nikae nyuma. Mama ili goma tucheze wawili wawili, ukikaa mbele nami nikae nyuma. Tucheze wawili wawili, penzi letu la ukweli, la ukweli, penzi letu la ukweli, tunapendana. Ho, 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 ho. Nipe penzi lote, usilibakishe, ninywe lote.
Kitandani nilinywe lote kama maji, nilioge kama yangekuwa maji. Baby, nakupenda, mbali yangu wewe usije kwenda. Kwenye maisha yangu sijawahi kupenda kama navyokupenda wewe penzi wangu. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Yeah, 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 yeah. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Baba, hii ni saa 8. Hebu tuondoke nyumbani, hakuna hata mtu mmoja humu. Baba, unasubiri nini baba? Nasemaje Zaituni? Leo mi siondoki mpaka nipate nafasi ya kuongea na huyo Mr. Max. Yaani hapa siondoki. Yaani baba, show imeisha toka saa 6, saa 7, hii saa 8 sasa. Hiyo nafasi unayosemea wewe ni ipi? Leo tushafeli baba, hebu tuondoke nyumbani baba. We Zaituni, hebu nyamaza. Huyo anatoka. Yaani mavazi ni yale yale, lakini yupo kwenye kiza. Na Max kavua. Mama, leo naweza leo ndoto yangu naitimiza. Leo ndoto yangu naitimiza leo. Mkwe wangu huyo. Na anakuja hapa kwenye meza yetu. Mbona kama anasogea huku? Baba ni kisamvu. Zaituni. Wewe, nyamaza. Shenzi, haya toka.
God have mercy upon us.
Nimekwambia toka. Hivi kumbe Mr. Max, yule msanii ninayemkubali kumbe ndio yule kisamvu. Sasa kwa nini hapa amekuja bila Max? Alafu jukwaani amekuja na Max. Hii imekaaje hii?
No, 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 no.
Yaani mimi ni mjinga namna gani? Ina maana kwenye saikolojia yangu imeshinda kumtambua kuwa huyu ndo Mr. Max. Na mbaya zaidi nikamtimua, wala sijawahi kumpa moyo.
God have mercy upon us.
Ningelijua hili ningeanza kumwambia, wewe kisamvu, nenda alafu huje tena, walau usingekuwa na makali.
God have mercy upon us.
Amemaliza kuimba tu. Mimi wewe nyamaza shenzi, haya toka.
God have
Hii si itakaaje hii? Sijui itawezekana.
No, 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 no.
Hii kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Wahenga hawakufumula maneno, walimaanisha walichosema, hawakufumula fumula tu ili mradi liende. Usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza, leo limenitokea. Wahenga hawakufumula fumula yani.
God have mercy upon us.
Yani mimi hata sijui niimbe mziki gani, kwa sababu singeli unanikataa, Bongo Flava unanikataa, au nijaribu ama piano?
God have mercy upon us.
Au nijaribu hip hop? Ngoja nijaribu zile ngumu ngumu zile. Yo, waimba hip hop ndo anaanza hivyo.
God have mercy upon us.
Yo, na kabiti chao cha chini chini, ngwe ngwe ngwe. Yo, verse inaanza sasa hapo. Kuna kijana mmoja kaenda polini akanya mavi. Mavi. Mavi, mavi kwenye mdomo wangu imefata nini? Na nani alosema kuwa mimi nataka kuimba mavi? Na huyu kijana alienda polini, akaenda kunywa mavi, anatokea wapi? Mavi, nimekumaindi. Mavi, nimekumaindi, japokuwa mimi ndo nilosema. Mrs. Mabuti, hivi huyo mumeo hajastukia mchezo? Sio na kusindikiza nyumbani kwenu hapa, nimeshuka kwenye gari hapa, kumbe amestuka anatufuatilia tu.
Usiwe na wasiwasi.
Mme wangu anakuheshimu sana wewe, hawezi kukufikiria tofauti hata kama akiona tunaongozana hapa.
Mama we, furaha ni kwangu. Ila huu mtaa huu si wa kina Kisauti huu. Eh? Huu ni mtaa wa kina Kisauti. Vipi kama ule mbea leo atatuona tena sisi akipeleka ule umbea wake kule kwa afande Mabuti, itakuwaje?
Usiwe na shida, huyo Kisauti mwenyewe kahama mji haonekani, eh? Alafu mme wangu hamwamini tena yule, yaani hamwamini. Wewe usikii story. Baada ya kumlamba tu makofi pale ofisini kwetu, kila mtu anamcheka, anambeza, anamdharau. Ina maana wewe hachana naye hao. Hapa nje tunakaribia nyumbani kwangu hapo.
Yaani kumbe Kisauti alikuwa anasema kweli maskini. Ona sasa wanabusiana kabisa. Hapa natoa simu na warekodi wote, na rekodi haraka haraka. Domo mdomo kwa mdomo, toba! Hii haijakaa sawa kabisa. Mimi naona aibu bwana, hapa mtaani kwenu hapa, lakini hata uogopi wewe. Ah, yani wewe, yani nimekusema umenipiga busu lingine. Haya bwana, mimi naenda zangu, acha nikachukua gari langu nilipoliacha.
Baba, umenipotezea mme wangu wa ndoto zangu.
God have mercy upon us.
Sasa nakwambiaje baba, ninamtaka mme wangu tena yule yule. Wewe hapo nilikuletea nikakwambia kuwa huyu anajua kuimba, sikio lako ukaliweka huku na lile ukaliweka kule, ukamwambia hajui kuimba.
God have mercy upon us.
Sasa yule kumbe ndo huyo Mr. Max, ndo huyo Kisamvu. Sasa ninamtaka mme wangu.
Zaituni, unanifokea eh? Mimi ni baba yako japokuwa nimekosea. Ndiyo, nilimsikiliza. Vipi kama siku hiyo aliimba vibaya eh? Sawa, nitaenda kumtafuta na kuongea naye, kama anaweza kukuoa akuoe.
Yaani hicho kitu ndo sikitaki mimi. Yaani kama anaweza, asipoweza fanya juu chini anioe, kwa sababu alikuwa na nia zote. Lakini kwa jinsi ulivyomfukuza wewe, sidhani kama hatakubali tena kunioa. Sasa baba, siku hiyo ndiyo nitakuvunjia heshima nikija kugundua kuwa Kisamvu Mr. Max hataki kunioa mimi. Mimi na wewe hatutakuwa na undugu tena, sio baba yangu kuanzia siku hiyo.
Mwanangu Zaituni, tusifikie huko na kuomba. Najua nimekosea leo, nakiri kosa, mi baba yako ndio yule yule ama mwingine. Hebu angalia basi hii modi yangu kwa sasa.
God have mercy upon us.
Vipi baba, mbona hupo hai hai sana? Unakimbizwa au?
God have mercy upon us.
Yaani mara 10 ningekuwa nakimbizwa kwa sababu mambo nilojionea huko ndipo najua nyuma ya panzia. Hivi unamjua Kisauti yule mbea mwenye sauti ya kitoto yule eh? Mimi kiufupi kuanzia leo namkubali, na katika yote ambayo alikuwa anasema basi kuanzia leo nimeyapitisha, kwa sababu kesi ya mwisho yule Kisauti alipigwa sana na afande Mabuti, akalamba makofi akaondoka. Nasikia kama mji kwa aibu, kwa sababu kila mtu anamcheka Kisauti kapigwa makofi na afande Mabuti na umbea wake, kila mtu anamcheka. Ila mimi leo kuna kitu ambacho nimejionea kati ya Mrs. Mabuti na mzee Jangamoyo. Kitu gani hicho baba? Hiyo story ya Kisauti naisikia sikia kwa umbali. Je, kuna nini ambacho umekiona leo kwa Mrs. Mabuti na huyo mzee Jangamoyo? Leo nilikuwa nasubiri gari pale kwenye kituo chetu maarufu pale. Cha ajabu namuona mzee Jangamoyo na Mrs. Mabuti wameshuka kwenye gari wakawa wanatembea. Baada hawajatembea muda mrefu wakawa wanaongea nini sijui, mara tumemdanganya nini, mara tumefanya hivi. Ila baada ya muda kwenye kuagana pale, mabusu tena busu lenyewe la mdomo, Waswahili wanaita denda, la mdomo. Yaani da baba, walichomfanyia Kisauti sio kizuri hata kidogo.
Hii hata kama ningekuwa mimi mke wa rafiki yangu anamchiti rafiki yangu, siwezi kunyamaza kimya. Sasa kwa kuwa mimi ni msanii baba, nitaimba nyimbo inaitwa Kisauti ili kumtia nguvu na maarifa mapya. Yaani mwanangu, kwa hilo nipo sawa na wewe, nakubaliana na wewe kwa sababu mimi licha tunagombana gombana na Kisauti, lakini kiukweli namkubali na hichi kitu ambacho walichomfanyia kwa upande wangu mimi sijalizika nacho kabisa. Najua wewe ukiachia ngoma moja tu Dar es Salaam mzima hii inachafua. Kwa hiyo imba kwa ajili ya Kisauti ili kumpa nguvu, ili ajue kabisa kuna watu wamemkosea. Nakubaliana na wewe mwanangu, nenda studio kwetu kule katika pabu ambayo tunapigia show mara kwa mara. Achia nyimbo pia achia video kabisa, weka juu, weka katika mtandao wa Gaddafi Mtaa YouTube, sawa eh? Kwa niaba ya Kisauti ulimpiga makofi, kosa lake liko wapi? We afande Mabuti, kwani na wewe vipi? Mbona mke wako ni kweli anakuchiti? Ona abarikiwe Kisauti, abarikiwe Kisauti. Hii hata kama ningekuwa mimi namwona mke wa rafiki yangu ananichiti, lazima nikamwambie rafiki yangu. Hongera sana Kisauti, kazi unaifanya ni mzuri sana na sio kila mtu ataielewa. Sauti ni mbea kweli, hatukatai, ni mbea kweli. We afande Mabuti, Kisauti ni mbea kweli, kila mtu anajua ni mbea kweli, ila yale ni ya kweli, na mke wako anakuchiti kweli. Ni mbea kweli, ila yale maneno yote yote ni ya kweli. Abarikiwe Kisauti, abarikiwe Kisauti mama. Kwa niaba ya Kisauti ulimpiga makofi, kosa lake liko.
God have mercy upon us.
Narudi mjini.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa.